Bila kumuunya moyo. Mimi napenda sana Simba. Na Simba lakini Mayele kusema kweli anaumiza kichwa kwa kifupi tu. Anaumiza kichwa ile kijana. Mayele nadhani kasema ubingwa wa Yanga 85% mpaka 90 Mayele. Na ukitaka kujua mechi ya jana ile wachana Bakari na Beka kule.
Sio Bakari na Beko unamaanisha nini?
Sasa mimi mwenyewe nangu Mohamed ukinitamuli sitiki.
Wewe unataka kusemaje?
Basi twende.
Unataka kusemaje?
Unasikia bwana?
Weka mambo hadharani.
Jana wamecheza wachezaji wengine wamepelekea karibu 70 na kitu. Nabi kamuinua Mayele, kamuinua Musonda, kamuinua na Kisinda. Kaambia umeona pale, wewe Mayele kasema pena wewe na mtoto yule nani yule, Mkane. Kichotokea pale. Mayele kameza kazi yule kaenda kujikalia zake, shughuli imekwisha. Sasa unategemea nini wewe?
Sema kuna hoja umeongea hapo, hebu tuhitimishe hivi.
Lete hiyo.
Kwa hiyo Mayele ndo mshambuliaji bora Tanzania.
Mshambuliaji bora na mchezaji bora Tanzania kwa sasa hivi. Kwa muda huu Baleke kwa sababu kuna kitu kimoja.
Sio Baleke.
Baleke wanamuingiza bure watu. Muda alopata Mayele na Baleke tofauti.
Achana swala la muda, yani umemuona lakini kwa muda mchache huo, na Mayele umemuona.
Una mchache.
Kwa hiyo tuseme Mayele na Baleke ni mbingu na ardhi.
Sio mbingu na ardhi. Futi 2 kwa futi 1.5. Mimi imani yangu nalipa kabisa kama yule nani Baleke angekuja mapema, shughuli ingekuwepo. Ile kijana anajua kufunga. Lakini sisi tumemuingiza dirisha dogo. Hata hivyo bado kijana anamsifu sana, ni hodari. Sasa muda mfupi alikuwa magoli alikuwa nazo, unaona kuna watu wamecheza tangu ligi imeanza mpaka leo na goli 2 tu. Fuadi huyo. Tena anategemea timu ya taifa ya Tanzania. Sitaki kutaja majina watu. Fuadi unategemea nini wewe? Sasa tuwapate uraia kama kina Baleke ndio tupate nafasi nzuri kwenda mbele. Aone leonaje hilo?
Mzigo huko wa kutosha Mayele aende Msimbazi.
Sasa mimi ya Msimbazi itakuwa ugomvi, watu wengine itakuwa shida hapa. Kuna siku na ndugu zetu mle na nini zetu kuna kazi naishi kindugu. Tuna mashine naleta kutoka Kameruni hiyo. Wewe subiri mwaka huu.
Inaitwa nani?
Hiyo siri yetu bado, mbona mapema?
Hebu tuibie.
Wewe utapata bora haraka.
Tuibie mwenyekiti.
Hiyo sikupi hiyo. Hiyo utakuja za ndani hizo.
Mashine kutoka Cameroon.
Kameruni hiyo.
Na budget namba ngapi?
Hiyo akipata nafasi tatu, jezi namba 9.
9.
Kama Mboma, kama ulimuona Mboma wa Kameruni yule. Mipira mitatu mbili nyavuni, moja imegonga mwamba inarudi nje. Kutia kiwewe kipa.
Kwa msimu ujao.
Diarra senda kamishari tunamletea mtu huyo.
Oho, msimu ujao.
Hapa peke Diarra anayemweza yule mtoto tu wa Azamu yule. Yule Sopwe ndio peke yake anamuogopa. Sasa tunamletea mtu kuliko yule.